Luka 17 mstari wa 5 inasema, mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe cha haradali, mngeuambia mkuyu huyu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula nile, nifunge unitumikie hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kuyafanya.
Unto the Lord, increase our faith. And the Lord said, if ye had faith as a grain of mustard seed, ye might say unto this sycamore tree, be thou plucked up by the root, and be thou planted in the sea, and it shall obey you. But which of you, having a servant plowing or feeding cattle, will say unto him, by and by, when he is come from the field, go and sit down to meat, and will not rather say unto him, make ready wherewith I may serve, and guard thyself, and serve me, till I have eaten and drunken, and afterward thou shalt eat and drink? Doth he thank that servant because he did the things that were commanded him? I trow not. So likewise ye, when ye shall have done all those things which are commanded you, say, we are unprofitable servants who do what we ought to do.
Bwana utuongezee imani.
Lord, increase our faith.
Akawaambia hiyo mlionayo inatosha.
He told them, the one you have is enough for you.
Ni vile ninyi ni watu wa kukata tamaa.
It's only that you are people who despair.
Mngekuwa na imani kiasi ya chembe ya haradali,
Could you be having faith like a grain of mustard seed?
chembe hiyo ni ndogo,
That seed is very small in size.
mngewaambia mkuyu huu ng'oka na uende ukapandwe baharini huko Indian Ocean, na utang'oka na watu waone mkuyu unapita na hapa fu.
You would have told this sycamore tree to be planted the Indian Ocean, and it shall be plucked, people to see there, because it was commanded from Samburu by a preacher or by a brother or sister, because she has a small faith, like faith that doesn't despair, that doesn't feel late.
Maana umeamriwa huko Samburu na mhubiri au na dada na ndugu, maana ana imani hata ndogo tu kiasi cha haradali, imani isiyokata tamaa, isiyoona kuchelewa,
Okay?
idumuyo kutenda haki hata kama haki hakuna.
Endures to do righteousness.
Utaona mkuyu unapita na hapa fu.
You see the sycamore tree passing by this side.
Mwingine umetoka Kitale, mkuyu ndio huu unaenda pale
One has come from Kitale, go into the sea
ukapandwa.
and be planted there.
Wakashangaa, sisi tumemwambia atuongezee imani.
They were surprised. We've told him to increase his faith.
Akawaambia, ni nani kwenu mwenye mtumwa ambaye anatumikia bwana wake?
He told them, who among you with a servant that is serving his master?
Sasa bwana amemtuma shambani kulima au kuchunga ng'ombe, jioni amerudi na jembe, hata kutembea ni shida.
Now master has sent him to the field to cultivate or feed the cattle. In the evening he comes with a hoe now, walking his problem at home, to tell him already sit down and drink, to eat and drink who has cooked for him.
Amwambie tayari keti ule unywe, ale anywe zimepikwa na nani? Na ni yeye ndiye anangoja.
And is the one waiting.
Ametoka shambani,
He has come from the field.
hata amesema oh, ameangusha jembe.
Now he's so tired and dropping down the hoe.
Umekuja eh?
Yes, you've come.
Haya, sufuria ioshwe,
Now then, the pan is here to be washed.
chai,
Tea first.
deki nyumba,
You go and mop the house.
maana yule pale,
That child, you clean him.
badilisha napkin, siku hizi ni mapachi.
You change the napkin. Nowadays pads.
Haya, tupe huko nje.
Okay then. You throw it outside there.
Na mtumwa mwema hasemi hata sinile kwanza.
And a good servant doesn't say, I eat first.
Amen.
Amen.
Si uniache nile kwanza.
Why don't you give me a chance to eat first?
Hakuna.
Nothing like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Na aliye mtumwa mwema
And one who is a good servant
hana maswali, ndiyo Bwana.
doesn't question, says, yes, Lord.
Tena anasema, je, akishafanya hayo yote, bosi atamwambia asante sana, asante, asante sana.
Again he says, once he has done all this, will the boss thank him? Thank you so much.
Uliona mkubwa bosi amwambie Mfanyakazi, asante sana.
Have you ever seen the boss thanking the servant?
Ni jukumu lake, hata akalala saa 6 za usiku.
It is his duty, even if he sleeps late at night, midnight.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema sasa, nanyi mtakapokwisha kufanya yote, semeni sisi ni watumwa tusio na faida, tumefanya yatupasayo.
And he says now, you too, once you've done all, say, we are unprofitable servants. We've done what we deserve to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ndugu wengi na dada wengi hawafikii mema ya Mungu.
That's why many brethren don't attain the good things.
Sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yanayotupasa kufanya. Neno lina mafunzo mengi na linatufanya tukue kiimani, kwa sababu Yesu aliulizwa na wanafunzi wake na akawajibu vile alivyowajibu. Ni kweli wengi wengi tunaajiriwa, lakini tunatumikishwa mpaka wanauliza Mungu, kwani nilikufanyia nini? Kumbe tunapofanya utumwa huo tunafaa tusiwe na manunguniko, tusiwe na kuuliza mbona mimi, mbona imekuwa, mbona, kwani hajui kama nimechoka, kwani nimekuwa robot? Hapana, unafaa uwe mtumwa mwema katika hali halisia, uwe mtumwa mwema kwa aliyekuajiri au kwa mwenye unakaa na yeye, pia kwa wazazi wako. Mzazi anaweza akawa anakutuma tuma, mara nipe hii, mara nipe hii, unaambia ai mama mwenyewe nimechoka. Kumbe hufai kusema hivyo, unafaa kusema mimi ni mtumwa nisiye na faida. Na unasema nimefanya tu yanayonipasa kufanya. Kwa hivyo unasema nimefanya yanayotupasa kufanya. Mungu atusaidie tuwe watumwa wema, tuwe watumwa ambao tutajibidiisha kwa kazi tunayopewa, kwa kazi tunayofanya. Si rahisi, si kazi rahisi, ni kazi ambayo ni ngumu, lakini tujipe moyo, tuzidi kusonga mbele. Katika utumishi kwa Mungu, Mungu anasema tumtolee zaka kamili, sadaka, shukrani na matoleo mengine mengi, lakini tunatoa kwa uvivu ama kwa kuangalia baraka. Mungu anasema tuwe watumwa wema, tufanye kazi yake kwa kujitoa ili atupe thawabu kwa wakati wake. Tuwe watu wa kuvumilia na kumngoja Bwana, kuwa na subira, na Mungu atafanya njia pasipo na njia. Na pia tuwe watu wa kufanya kazi kwa bidii pasipo kuangalia huyu mbona ananisumbua, huyu mbona ananitesa. Tunafanya kazi kwa uvumilivu na kwa upendo, na Mungu wa mbinguni atatubariki na tutakuwa chombo kilicho na baraka. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare my video. Thank you. Shalom.
Kata tamaa.
He despairs.
Mwaka jana nikatoa, na mwaka juzi nikafanya.
Last year I gave. The other year I did something.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnachoka haraka
You are tired very easily.
kama sungura alijaribu, mbichi mbichi.
Like a rabbit tried to jump. Oh, it's not ready. This is raw.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema, je, atampa asante?
That's why he says, will he thank him?
Hapana, hatampa asante.
No, totally no.
Naye mtumwa mwema hata hataki asante.
And a good servant too, he doesn't say thank you.
Bidii yake ni bosi apende tu, awe na amani.
He is diligent, the boss to be satisfied and have peace.
Hatakuwa na shida ya kuwa mpaka aulize niongeze mshahara.
He won't have a problem and say, add me more salary.
Ataona tu mwezi mmoja bahasha imenona mno, ni nini?
You'll see 1 month somewhere, the parcel is so huge. Why?
Je, baba umesahau au nimekuongezea?
Father, are you confused to pay me maybe? No, I've added you more salary. Okay?
Maana hajui kulala usiku.
Because he doesn't know.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajui kulala usiku, hajui kuna kuchelewa, hajui kuna kuchelewa kula.
He doesn't know sleeping at night. He doesn't know there's being late. He doesn't know there's being late to eat.
Yeye lake ni bwana kubwa apendezwe.
He is the master to be pleased.
Na bwana kubwa wetu ni Mungu wa mwanzilishi.
And our master is God of the founder father.